Us, but.
Hello, hello my good people. Nataka kuongelelea hii story iko hapa, ako ka video umeona hapo, hiyo story ya Ruth K. Mimi according na vile nimesikiza Ruth, nitaiweka hiyo voice yote huko mwisho, utaisikiza we mwenyewe. Nimeona like Baba Ruth amenidisappoint mimi as a mother, mimi kama mzazi. Baba Ruth amenidisappoint me as a cousin to Ruth, as a Gen Z to Ruth. Baba Ruth amenidisappoint 100%, 100%. Hii video Ruth anasema hiyo maneno vile Mulamwah aliyatoa. Ruth alienda kwa simu yake direct mpaka kwa WhatsApp ya babake. Akaandikia babake akamwambia, "Dad, nimemess na sikupenda kwangu, naomba unisamee." Hajawahi jibu huyo mbaba, hajawahi jibu complete. Hata msichana mwenyewe anashindwa aanzie wapi na aelekee wapi. Tunarudi kwa Mama Ruth. Mama Ruth wakati alisikia hiyo maneno aliamuka akachukua ndege. Ndio inaweza ikampeleka haraka afike kwa msichana wake aweze kumcomfort ule msichana asije hata akajifanya kitu mbaya. Tukimwangalia Ruth ni msichana amekuwa na heshima zake kutoka chini. Hebu jiulize kama amekuwa mkubwa hizo vitu asijatoka. Kama ameolewa, kila wakati tunajua ukishaolewa ama ukishaanza kudate, ule ex mwenye umeacha ndiye anatoa mambo ndio uachwe. Kama hakuna ex hata mmoja wa Ruth K aliweza kutoa hizo vitu, it means huyu msichana ni msichana amekuwa akijiheshimu, ni msichana amekuwa akijishika vizuri. Turudi kwa baba ya Ruth K. Baba ya Ruth K amenidisappoint. Number one, huyu msichana wake alimpepa Mulamwah akampeleka mpaka nyumbani kwao Kitale. Baba ya Ruth K alimpokea Mulamwah na mikono mbili kama bwana ya mtoto wake. If Baba Ruth alijua ama alionyeshwa Mulamwah ni mbaya, mbona hakuambia Ruth mbaya? Hakuambia Ruth mapema? Ile design yenye Baba Ruth alimpokea Mulamwah akimuona kama kijana mzuri, hiyo ndio design Ruth alimpokea Mulamwah kama bwana mzuri na akaamua kumfanyia kila kitu. Tunaambiwa hata kwa Biblia, mkizaoana mmekuwa mwili mmoja. So yeye hakuwa anajua like hizi vitu kuna siku itafika huyu mtu aanze utoto asibebe, aanze kutumia familia yake. For wale watu wenye mnaona like Ruth amewa disappoint, let me tell you guys, Ruth hakuna mtu amedisappoint, hakuna. Ruth ameolewa. Nyinyi wote mlihudhuria chadhe, ndio hapo hakuna mtu hakuona, mlihudhuria. Ndiye afike kwao hapa amekubaliwa, huyu amemkubali na huyu amekubali. Yaani wazazi wa Mulamwah wamekubali Ruth, wazazi wa Ruth wamemkubali Mulamwah. Ndio wakaamua sasa ni kuenda. Hiyo sherehe yote ukiona imebeba macousins, imebeba wazazi wote. So sasa hii mwenye anasema Ruth amedisappoint, Ruth acha disappoint mtu. Ruth alimheshimu mzee wake ambaye ni Mulamwah kama mzee wake. Hizo vitu mnaona zenye Mulamwah anapost. Ruth, ukisaolewa, huyu ni bwanako, amefika kwenyu, ni kipi unamficha? Ni kipi bwanako hafai kuona kwa mwili yako? Ni kipi bwanako hafai kuona kwa mwili yako? Hakuna. Hakuna chuni bwanako anafaa kuona kila kitu kwa mwili yako. So Ruth, wenye mnasema Ruth amedisappoint, Ruth acha tu disappoint hata kidogo. Kama unasema Ruth amekudisappoint, Huyu msichana anafaa apate therapy mzuri. Therapy mzuri kwa sababu hii ni kitu hakuwa anatarajia. Hata mimi mwenyewe sikuwa natarajia like Mulamwah na hiyo miaka yake yote anaweza akaamuka akaanza kutumia wazazi wa msichana mwenye ameoa vitu kama hizo. Afadhali msichana mwenye una date, mmepatana mna date, inaeleweka. Mtu umeenda kwao, umekula kwao, umepokelewa kama mtu wa kuoa katika hiyo familia, alafu unabeba vitu kama hizo unatumia wazazi. Mulamwah ndiye amedisappoint. Si Ruth. Ruth ata disappoint in any way. Ruth anahitaji katherapy kazuri na ambiwe si yeye wa kwanza na si yeye wa mwisho. Alafu tukirudi tuangalie aibu katikati ya Ruth, katikati ya Mulamwah. Ruth hana any aibu. Kwa sababu gani? Ruth huyu ni bwanake. Wewe ni bwanangu. Cheza na mwili yangu vile unataka sababu umelipia pale. I think pale alienda kudansi ile ruracio hakuenda pule, alitoa tuseme ni nusu ama alitoa complete. You see? So Ruth hakuna vile atapata aibu like kwa nini nilimwachilia mwili yangu? Mwili ni yake tayari, asailipia tayari ni bwanake. Mtu mwenye atakosa heshima na atawahi kosa mtu wa kuoa kabisa ni Mulamwah kwa sababu umeoa mtu. Mtu amekusalia. Mama mtoto wako.
Unafika fikaje mpaka kuanza kutumia wazazi wake vitu kama hizo? Unafika fikaje mpaka uanze kutumia wazazi wa mtu vitu kama hizo? Anyway, watch your video, takuwekea hapo mwisho. Nimeonea Ruth huruma sana. Nimekonea huruma lakini hakuna venye naweza kasaidia. It is what it is. Kenye imekuwa acha na ikue. Mimi kitu nimempendea, kamejikaza, kamejitia nguvu. Na mamake hata kama unaona anampea moyo but hapa anachuliza mimi kama mtu wa kanisa. Hata baba Mulamwah bado hata yeye anajitanga na anajiuliza maswali yenye hayana majibu. Wale marafiki zote wa Mulamwah wanajiita wanajiuliza maswali yenye hayana majibu. NB, saa hii mahali tumefika. Hawe bwanako umekaa na yeye miaka 30, mwili tuonaneni kwa blanketi. Tuonaneni kwa blanketi, nguo tunatolea kwa blanketi. Sana sana sisi watu wenye tumekuja kwa limelight, watu wenye tumekuwa ma content creator. Saa hii ukiolewa na content creator mwenzako ama ukiolewa na mtu mwenye anajua smartphone sana, guys, nguo tutatolea kwa blanketi. Tukienda kuoga hakuna kupelekea mwingine taweli. Hapana. Ni kama tutaanza kuenda na manguo kwa bafu. Hivyo ndivyo tutaishi. Tunaenda na manguo kwa bafu. Another thing, wale wenye mnasema Ruth pia yeye aliposti uchi wa Mulamwah, si Ruth aliposti. Mulamwah ndiye alikuwa na akaunti za Ruth, yeye ndiye aliposti zote. Ruth hajaposti anything. Ruth hajapost anything. Mwenye ameposti ni Mulamwah. Ameposti Ruth K kwa akaunti ya mtoto. Akaenda kwa akaunti ya Ruth akaposti ndio aonekane Ruth na yeye ameposti. Mulamwah Simon, una hizo ndevu zako zote. Una hata yani Mulamwah. And then now unataka kurudi kwa Carosonia. Carosonia. I don't know whether utarudi. Wewe ndio utajua. But kuna kakiribu hapa. Watch mpaka mwisho, nitasikaniza hizo klipu zote. Kuna kakiribu hapa like Mulamwah is regretting kumpoteza Sonia. In another side anasema mtu mwenye alimpenda ni Ruth K. Confusion, confused element ni Mulamwah. Anyway, thank you for watching. Nawapenda sana. Mlike na mshare na mcomment. Thank you for the support.
Before hata iende public, mzee alikuwa ashatumiwa hadi iliandikwa hapo sijui nini nini nini. I immediately texted my dad. "Dad, I know you've been sent such a video, nini nini, I'm so sorry. Oh. Mzee alinilima blue tick. Hadi wa leo he has never talked. I don't know what he thinks about me. I don't know how he feels because my dad is that person that he doesn't talk out, he doesn't. So, unajua mtu ananyamaza, huwezi jua ni kujaja aje, but I texted him, mi sijui, but as a parent, because I have a kid, I will never want such things to happen to my son or any other kid that I ever have, because from a parent's perspective, this is so sad. I will never want, like, from my kids, vitu kaa hii ni happen as a parent, because it's a lot, but sijui anafikiria nini, sijui anasema nini, but I'm just praying he finds peace in his heart, because I know it's a lot. To any other family member mwenye alitumia, itakuwa tu sawa. To my bros, they're like, "Sis, it will be well, it will be well." But I just felt bad, like this is the kind of a person, like my family had taken him as like ni kaa tu yeye ni wetu, but sasa juu ya history kidogo ama sijui ni mingi, mbona udisrespect my bros? My sister-in-law was sent the video, my dad, but itakuwa tu sawa. Life happens, life happens, but kitu inanipea strength ni like, you know this thing unajiambianga, watu wa kwetu wataniona aje, but these guys have been there for me. Like from that day they were like, "Stand up, it will get better, we are praying for you, it will just get better." And for sure it's really getting better. I signed in for a therapy session.
Itakuwa tu sawa, itakuwa tu sawa. It has to be okay. But all in all, life lazima isonge. It's a lot, guys. It's not how you see. Mi naona watu wanaunda video huko wanacheka, wanasema sawa, maybe we wronged, maybe both of us, but it will be okay. It will be okay. It will be fine. Sawa tu. Bye. Chakula yetu isiharibike. What? Will we cook or we just cook off camera and come back and serve? But it will be okay. So I just felt like I should do this video and cook and share with my mom, because she's the one who is around and she's naona hiyo siku, that night scandal, hiyo scandal ili happen. I think she was confused because same time alinipata airport. He was like, nikaota kwa airport, niangalie ndege I was like, "Mom, hakunanga ndege ya usiku, sijui saa 6, sijui saa ngapi, saa 5, saa 4." Alikesha airport akingojea, alikesha airport akingojea flight ya 6, sijui ni 6:15 ama 6:30. By 8 she was here. She was like, "It will be okay, you see." I understand, I feel her as a parent. As a parent, this is a lot, but she has been there this last few days. She has been here encouraging me, like telling me life happens, things has to go on. And for sure, it's getting better. It's getting better every day. Itakuwa tu sawa. So I just felt like I should cook a meal. Her favorite meal is matoke. Her favorite meal is matoke. Sijaipika matoke kwa hii channel, so it's my first time because that's her favorite meal. Cook chicken for her. Niko na some beef stew pia. Niko na watu wengine hapa wako na allergy ya chicken. So I'll cook it. Karibu niko nayo nitatry. Nikiweza nitapika kwa kamera, if not I have to get off, nipike, then we serve and we eat. But it gets better. So guys, food yetu iliiva. I was not able to vlog. Hmm? Kababa hapa alisema haezi ngoja. You can't wait. No. You can't wait. You can't. Alisema lazima akule yake ndio hii. Nimemsaidia matoke na you can't wait.
Hakuna dem ashainipenda kama huyo dem, I swear. Hakuna kunipenda tu mimi personally. Nobody comes close to RK. Like, she was the perfect woman, na mwenye atampata next manze, that's a gem. Keep it safe. Huyo eish, akikuamulia ni wewe, ni wewe. I think tu ni vitu tu kidogo kidogo zilitumess.